Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hapa Ikulu tutakuwa tukiwaletea matangazo ya moja kwa moja kuhusiana na mchakato huu ama zoezi hili la leo la waheshimiwa mabalozi wateule hao watatu kuwasilisha hati zao za utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia katika wakati huu pia na mtazamaji, punde alikuwa ni Mheshimiwa Manfred Fanti, balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Roland Van de Gaag ambaye alirejeshwa kule Umoja wa Ulaya mwaka jana kama mtakumbuka, na huyu sasa amekuja kuchukua nafasi, anaitwa Manfred Fanti. Kwa ujumla mazungumzo yake na Mheshimiwa Rais Magufuli yamekwenda vizuri, pamoja na kupokea hati zake za utambulisho na sasa kupewa ruksa rasmi ya kuanza kazi za kibalozi hapa nchini. Amekuwa na mazungumzo mazuri na Mheshimiwa Rais Magufuli. Miongoni mwa mambo ambayo wamezungumza ni juu ya kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa Tanzania na Umoja wa Ulaya. Mheshimiwa Balozi Manfred Fanti ameelezea kufurahishwa sana na uhusiano wa kihistoria uliopo kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya, na anasema yeye dhamira yake ni kuhakikisha anauendeleza zaidi uhusiano huu. Anasema yeye amekuja hapa nchini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania na Umoja wa Ulaya zinafanya mambo yenye manufaa, mambo ya maana na kuingia katika mazungumzo yenye tija, ili kwa pamoja ziweze kuleta matokeo chanya, na kwamba pamoja na yote lakini atafurahi sana kama ataendeleza pale ambapo Umoja wa Ulaya na Tanzania vimefanya mambo mazuri hasa katika masuala ya kiuchumi, na kwamba moja kati ya maeneo ambayo yeye anaamini yanahitaji kutiliwa mkazo sana ni katika masuala ya kuimarisha upatikanaji wa nishati, upatikanaji na usambazaji wa nishati. Anasema wanaandaa mradi mkubwa wa kuimarisha shirika la umeme Tanzania TANESCO ili liweze kusambaza umeme wa kutosha kwa Watanzania na kuwapa nishati ambayo ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya viwanda, shughuli za kilimo na shughuli nyingine nyingi tu za kukuza uchumi. Na miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza kwa msisitizo ni juu ya ule mpango mkakati mkubwa kabisa ama majadiliano yale ya kuweka makubaliano ya kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2027 ambayo ndani yake yana mambo mengi makubwa ya manufaa kwa Watanzania na kwa wananchi waliopo katika Umoja wa Ulaya. Kwa yeye anasema yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha haya yote yanafanyika vizuri, yanakwenda kwa ufanisi na kwa manufaa. Labda nikudokeze tu, anasema kwamba yeye haamini sana katika kutoa matangazo huko kwa wananchi, lakini hasa kujikita katika masuala ya msingi ya uchumi yenye manufaa ya Tanzania na jumuiya ama Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Rais Magufuli kwake imekuwa ni faraja kubwa. Amemkaribisha na ameelezea kufurahishwa na msimamo wake kwamba kumbe amekuja kuhakikisha mazuri yanayopaswa kufanyika kati ya Tanzania na Ulaya ndiyo yanapewa nafasi kubwa zaidi. Na Mheshimiwa Rais Magufuli anasema Tanzania ipo tayari wakati wote kutoa ushirikiano kwa Umoja wa Ulaya kuhakikisha masuala hayo yanafanikiwa na msimamo na mandoto hii kubwa ya Mheshimiwa Balozi Fanti inafanikiwa. Na miongoni mwa maeneo ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli amemueleza ni juhudi kubwa ambazo zinafanywa na serikali katika kukabiliana na rushwa, na kwamba yeye angefurahi kama Umoja wa Ulaya utachagiza katika juhudi hizo na kuleta manufaa zaidi. Na Mheshimiwa Balozi kasema yeye wao wapo tayari. Lakini jingine ambalo Mheshimiwa Rais Magufuli kalizungumza kwa msisitizo ni mkazo mkubwa ambao serikali ya awamu ya tano imeupeleka katika masuala ya maendeleo, ambako pia anamwalika ama anaialika Umoja wa Ulaya utie mkono huko, ni kwenye kuhakikisha rasilimali zinazokusanywa na nchi zinaelekezwa katika maendeleo. Mheshimiwa Rais Magufuli anasema serikali ya awamu ya tano imefanikiwa Kuhakikisha bajeti kuu ya serikali kwa asilimia 40 inaelekezwa kwenye shughuli za maendeleo, tofauti kabisa na tulikotoka ambako kiasi kilichokuwa kinaelekezwa kwenye maendeleo ilikuwa ni chini ya asilimia 30, labda 27, 22, wakati mwingine inakuwa hata chini ya hapo, na hata utekelezaji wake unakuwa tofauti kidogo. Lakini anasema sasa hivi serikali imeamua kujikita zaidi katika masuala ya maendeleo, kuelekeza pesa nyingi kwenye maendeleo kwa asilimia 40, kuongeza ukusanyaji wa mapato ambako pia ameomba Umoja wa Ulaya ushiriki kuimarisha juhudi za ukusanyaji wa mapato na pia kukomesha hiyo rushwa ambayo imekuwa ikirudisha nyuma juhudi za maendeleo. Naona msafara sasa wa balozi mteule wa Rwanda hapa nchini, balozi mteule wa Rwanda ambaye anakuja hapa nchini kuchukua nafasi ya aliyekuwa balozi wa Rwanda hapa nchini Mheshimiwa Eugene Kayihura. Sasa unaingia. Huyu balozi mteule wa Rwanda ni Major General Charles Karamba. Anakuja kuwasilisha hati zake za utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa nikieleza juu ya yale yaliyojiri wakati wa mazungumzo ya Mheshimiwa Rais na balozi mteule wa Umoja wa Ulaya ambaye sasa tayari ameshakabidhi hati na kuwa balozi kamili. Miongoni mwa mambo ambayo yamejiri katika mazungumzo yale pia ni kutia msisitizo zaidi katika kupeleka diplomasia yenye maslahi ya kiuchumi ama diplomasia ya uchumi. Hebu sasa tufuatilie sasa balozi mteule wa Rwanda Mheshimiwa Major General Charles Karamba akiwasili hapa Ikulu, na muda mfupi ujao kama ilivyo kwa wenzake, naye atakabidhi hati zake za utambulisho na kuendelea. Na wakati huo huo nimkaribishe ndugu yangu hapa aliyekuwa Mheshimiwa balozi mteule Justus Nyamanga, mkurugenzi. Labda tutazungumza mara baada ya kupigwa kwa nyimbo za taifa. Hebu sasa tusikilize kwanza nyimbo za taifa. Charles Karamba akielekea kukabidhi hati zake za utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tuna dakika mbili tatu, mkurugenzi, balozi mteule Justus Nyamanga, kwanza nikupongeze sana kwa uteuzi wako.
Asante sana.
Hongera sana. Labda kwa kifupi sana tuzungumze kuhusu balozi wa Ulaya ambaye muda mfupi uliopita amewasilisha hati zake za utambulisho. Labda tupate taarifa mbili tatu juu ya mambo gani hasa ambayo yapo kwenye uhusiano wa Tanzania na Umoja wa Ulaya.
Nakushukuru sana. Tanzania na Umoja wa Ulaya zina uhusiano wa muda mrefu na wa kihistoria. Tumekuwa na uhusiano hata kabla ya uhuru wa Tanganyika. Lakini uhusiano rasmi tulisaini na Umoja wa Ulaya mwaka 1975. Na kuanzia hapo uhusiano huo umeendelea kujengeka na kuimarika zaidi na zaidi. Kwa sasa hivi uhusiano wetu umegawanyika katika maeneo kadhaa. Moja ni eneo la ubia katika masuala ya maendeleo. Na katika eneo hili Umoja wa Ulaya unaisaidia Tanzania kusukuma ajenda ya kuondokana na umaskini na ajenda ya kujenga uchumi unaokuwa endelevu na uchumi uliojumuishi. Tuna mwaka 1914 tulisaini mkataba unaitwa kupitia mfuko wa maendeleo na Umoja wa Ulaya unaitwa EDF 11. Ulikuwa ni mkataba wa 11 tangu tumeanza mahusiano yetu. Kwa hiyo katika eneo hili tumekuwa tukisaini makubaliano ya miaka mitano mitano na sasa tuna makubaliano ya 11. Na katika makubaliano ya sasa hivi jumla ya euro milioni 626 zimetengwa na Umoja wa Ulaya, zilitolewa na Umoja wa Ulaya kusaidia maeneo mbalimbali ya Tanzania, hasa kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta za miundombinu, kwenye maeneo ya biashara, kwenye maeneo ya utawala bora na maeneo mengine. Kwa haya maeneo tunaendelea kufaidika na tunaendelea kufanya kazi na Umoja wa Ulaya kuhakikisha kwamba changamoto zetu za kisera, changamoto zetu za kiutekelezaji, lakini hasa kuaddress umaskini zinakuwa taken care. Eneo lingine ni katika masuala ya ushirikiano kwenye mambo ya biashara na uwekezaji.
Labda ni kukatisha kidogo mtazamaji, sasa Mheshimiwa Balozi Major General Charles Charamba ndio anakabidhi zile hati za utambulisho kwa rais. Hebu tusikilize. Naam, ni balozi yule, balozi wa Rwanda hapa nchini Major General Charles Karamba ndio anakabidhi hati zile za utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Na mara baada ya kumkabidhi sasa ni utambulisho. Kushoto pale ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Dr. Mnyepe. Na labda tumalizie malizie mazungumzo yetu, maana sasa tunaelekea ndani. Ulikuwa unaendelea kuzungumza juu ya
Uwekezaji ni eneo moja ambalo pia tunashirikiana sana na Umoja wa Ulaya, na kwa mwaka huu tunaoanza, Umoja wa Ulaya wameanzisha kitu kinaitwa European Investment Fund ambayo itakuwa inatoa fedha na kuangalia namna ya kusaidia nchi za Ulaya ziweze kuwekeza katika nchi zetu za Afrika na Tanzania ikiwa mojawapo, na kuongezea uwezo wale ambao hawawezi wakakopa pesa katika benki zetu za kawaida ili waweze kukopa kupitia katika fund hii.
uwekezaji.
Na tunategemea Tanzania tunajipanga tuone tutakavyoweza kufaidika katika eneo hili.
Basi nakushukuru sana mkurugenzi, bahati mbaya muda wetu umekuwa mfupi, tutapata nafasi wakati mwingine. Mimi nikushukuru sana na Mheshimiwa balozi mteule, pengine tutakuwa na kipindi hata maalum cha kueleza zaidi juu ya uhusiano huu mzuri wa Umoja wa Ulaya na Tanzania. Mtazamaji, sasa ni picha ya kumbukumbu ya Mheshimiwa Rais Magufuli na balozi wa Rwanda hapa nchini ambaye amewasilisha hati zake za utambulisho, na muda mfupi ujao nitarejea hapa kwa ajili ya uchambuzi na Mheshimiwa Balozi Mbundi juu ya uhusiano wa Tanzania na Rwanda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.